Weka na hivyo yote.
Kwani nitamaliza mwezi mmoja
Mwezi moja.
si, za mwezi na si mwezi kamili.
Sijakuelewa unamaanisha nini.
Nasema hizo dawa si ndio mwezi mzima nataka nitumie.
Nategemea na damu yako jinsi ilivyo.
Eh? Singine mwingine kwa ina nani? Unatumia hata miezi miwili.
Unajua
Mwingine za kawai.
mmoja anaweza kawahi, mwingine anaweza akachelewa,
Eh, naomba niwahi kwa jina la Yesu. Nizo dawa. Na inatibu vitu vingi.
Unajua kwa sababu gani? Kwa sababu gani wewe ungekuwa muwazi, ungekuwa huna shida.
Kivipi?
Si mtu anajua kabisa fulani anatumia kitu fulani.
Sasa niwe mwazi kwa nani?
Kwa wewe ambao unaishi naye.
Ili iweje hata kama niwe mwazi, atanisaidia kumeza. Kunywa kuko pale pale tu. Hivi yule baba unamjua unamchezea mchaga yule. Kwa sababu ni vile vile tu kunywa ni hivyo hivyo na kunywa. Niwe mwazi kwamba labda mtu atafanya nini? Anizuii kuchemsha na kunywa na nakunywa niko hapa hapa mbele yake. Lakini yeye nishamwambia tatizo ni nini basi. Kwa hiyo anisumbui.
Si ndio nasema sasa wewe hofu yako ya nini?
Sina hofu, yani na hofu yangu tu zile kumeza ile maji saa 12 na sijui saa 3 kwenye kukojoa.
Tatizo iko choo hauna.
Choo kipo ndani. Sasa nako sina choo.
Sasa shida iko wapi?
Ah, sasa kwa unaangalia kipindi chako mkojo tayari. Sijui nini yani ni heka. Mimi ndo nanikela. Lakini ila hii dawa inatibu vitu vingi kwa sababu hata ule mwili yani nilikuwa nachoka na najiona kabisa unakuwa umepesi. Inatoa sumu.
Unasaidia mambo mengi sana.
Okay. Mimi niwahi tu kwa kweli kuna nipone tu. Maana kuna huyu rafiki yangu mwingine niliongea naye pia, kuna wifi yangu nimempa nani, nimempa maelekezo nadhani atakuja.
Rafiki yako?
Sasa unajua mwingine mbishi hamna. Yeah, kila mtu anapambana na hapo uweza. Kwa sababu madawa ya hospitali haya nani mzigo unajua yanatuletea mafigo nini. Kwanza ukimeza tu kile kitendo cha kumeza unachefukwa, yani mwili, yani si nikwambie. Basi tu kwa kweli sema tu ndio hivyo. Waafrika akili zetu zimelala sana.
Hasa Tanzania.
Hasa Watanzania tuna akili nzito sana.
Tanzania akili zimelala. Kama mawe.
Lakini hiyo kisemo cha huyo aliofukuza si nani ile kiboko ya uchawi. Anasema aisee Tanzania hamna akili. Nimemisi zile laki tano tano zenu zile. Yaani anajisifia. Linaongea kabisa nimezimisi sana.
Lakini yule umemwonea tu. Mbona watu wengi wanaofanya yale ni wengi sana.
Lakini sio kwa 500,000. Hivi mbona analipa na matusi?
Mimi juzi kuna siku moja nimeenda kwa kiongozi mmoja wa serikali, rafiki yao akawa anaumwa. Unajua anaumwa uti wa mgongo. Kiongozi wa imani yake anamuombea kwa 600,000.
Eh?
Na mimi nipo.
600,000.
600,000. Tena mkurugenzi ananiambia unaona msigo wa Tanzania jinsi alivyo. Huyu ni tatizo la mgongo. Akakataa masuala ya upasuaji, anaenda kuombewa kwa 600,000.
Kuombewa kwa 600,000.
Sasa yule mmemtoa kafara tu.
Tena hasa wasomi. Wasomi wana akili.
Yule kwa sababu sio Mtanzania, lakini mnawafanya ni same same.
Wasomi wana akili nzito. Hapana kwa kweli. Sasa yule bwana vile akili zake sidhani kwa
Halo. Subiri kidogo. Subiri kidogo.
anakwambia kabisa mimi hata kama ukikaa vibaya chupi nitaiangalia tu nitahubiri. Sasa una mchungaji gani anajitangaza vile?
Lakini unajua lazima ufikirie kwa nini mtu anazungumza vile. Yaani nilivyomuelewa mimi, ushawishi wako hautomuondoa kwenye target.
Yake anayoifanya, kwa sababu huwezi kuenda wewe kwenye nyumba ya ibada umevaa hovyo, maana hautomuondoa nichokio kwenye ile kazi yake ambayo anafanya.
Dadangu, umevaa kimini, umevaa ovyo, lazima uheshimu ibada kwenye uwepo wake. Dadangu sasa alitapeliwaga 200,000, alifika pale akaambiwa toa 200,000 utamuona. Kweli akatoa. Alivyotoa akaambiwa, akatolewa nini ile chamuri kabisa, akaambiwa kumuona ni 500,000 hapa, bado 300,000 toa. Nipe 200,000 yake, kinachoenda kwa mganga kitu. Alijutia. Basi akasema na mlani yule baba jamani, namlani. 200,000 yangu ningekaa sehemu nikanywa nikala. Anakumbuka shuka kumekucha. Ningaamua ngeenda kwenye loma yangu.
Sasa yeye huoni kama yeye ndo ana tatizo. Yeye 200,000 kumuona au 200,000 kwa kumuona kiongozi wa dini kwa kipi anachotaka?
Hebu niambie. Mimi acha nibaki na kegeti yangu. Naenda bure. Sadaka ninavyojisikia natoa hata kama ni ya mwezi. Ah, wewe siwezi.
Wewe ukinywa dawa safari ya pili utakuwa negative. Kwa hiyo kuna 90% hapa wamepata.